Endeleaje? Aya, sasa naomba ufikishe hapa kamera watu waone huu mswaki. Huu mswaki nimeuleta kwa njia gani? Unataka kujua mtu anayekuroga. Je, ukimjua utafanya nini? Huwezi ukatibu ugonjwa wenye hukujiletea. Huwezi ukatibu ugonjwa ujue ulitoka wapi. Lakini watu wengi wamerogewa, biashara zimerudi nyuma, ndoa zimeenda, umesafiri huko huko nje, hauna pa kuanzia, unaogopa hata kurudi nyumbani. Lakini hivyo vitu vyote, kuna watu ambao wako nyuma yetu, wanatusumbua, wanaturoga, wanatulalia usiku, wanatutemea mate, eh? Wametuwekea jicho la tatu. Mswaki huu unafanya kazi gani? Nitafutie mswaki. Mswaki huu unauona? Huu mswaki upo mwenzangu? Ebu usugue hapa, kama nilivyokuambia, unasugua hivi, unasugua hivi, unawekea bosi wako, bosi anayekusumbua, anayekuletea kile. Hivyo nilikuwa navifanyia watu wa Saudi Arabia, lakini sasa usugue hivi. Ukimaliza kuusugua, kata nywele zako kidogo hapa, weka chini ya pilo. Lakini ukiwa umeshajisugua, utaota anayekuroga. Jo, akikuroga utamfanyia nini? Akiwa ukimaliza aliyekuwa anakuroga utamfanyia nini? Umemjua, utamfanyia nini? Basi hapo utanitafutia jivu. Hiyo jivu umeshamtambua anayekuroga. Hakuna mtu anayekuroga anatoka Mombasa, anatoka Canada, anatoka wapi. Unakuwa unamjua, anakuwa na familia yako. Tafutie jivu, andika majina yake, changanya na jivu, basi moto wake. Vyenye utaongea umemuona, lakini vyenye utaongea moto utausikia. Mkaeni salama.